Naibu Rais William Ruto sasa anasema ni wakati wa kuweka kando tofauti za kisiasa na kuwajibikia Wakenya, siku mbili tu baada ya uamuzi wa kesi ya rufaa kuhusu mchakato wa kutaka ama wa katiba kuangushwa. Ruto anasema kusimamishwa kwa mchakato huo na mahakama ya rufaa siku ya Ijumaa kumeipa Kenya fursa nyingine ya kuangazia masuala ya maendeleo badala ya masuala ya uongozi kwa viongozi wachache.
Yalikuwa matarajio ya mrengo wa Tanga Tanga kuwa mchakato wa BBI utapigwa breki na mahakama ya rufaa. Na baada ya hilo kutimia siku ya Ijumaa, mrengo huu unaoongozwa na naibu rais unashikilia kuwa wakati umefika kuzingatia maendeleo.
Na mimi nataka nichukue nafasi hii kanisani kumshukuru Mungu kwa kuwatumia wale mahakimu kotini kusimamisha rege na haya mambo ya kubadilisha katiba ya haraka haraka ili Wakenya wengine wasiwachwe nyuma.
Ruto ambaye alihudhuria ibada kanisani huko Kirinyaga amesema jitihada za kurekebisha katiba zilikuwa za wanasiasa wachache wenye ubinafsi.
Mungu ametumia mahakama kusimamisha mambo haya ya rege ili sisi tuliopatiwa nafasi ya uongozi, tulio na mamlaka, tulio na uwezo, tujue ya kwamba hatuwezi kutumia mamlaka tuliyopatiwa na uwezo tuliopatiwa kwa njia ya ubinafsi.
Aidha, Ruto anataka rasilimali ambazo zilikuwa zitumike kwa mchakato wa BBI zielekezwe kwengineko.
Ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four, ambaye wakati rege na haya mambo mengine yalivyokuja ikakwama. Nataka niwaulize wabunge wa upande zote katika bunge letu la Kenya, sasa turudi pale bunge tupitishe ile amendments ya NHIF Act.
Wabunge walioandamana na naibu rais huko Kirinyaga wanasema sasa wako tayari kumsaidia Rais Uhuru Kenyatta kufanikisha miradi yake ya maendeleo kabla ya hatamu yake kukamilika.
Rais, tunakuomba, kuteleza sio kuanguka.
We have suffered because we abandoned that that could have helped Kenyans, which was really the Big Four agenda that he began very well at the beginning of his term.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.